Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la tatu ni kwenye uhakika wa umeme na wenye gharama nafuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpango wetu umeeleza vizuri kabisa kwenye ukurasa wa 18, ukurasa wa 32 na kiambatisho C ukurasa wa kwanza mpaka wa tatu. Umeeleza miradi mingi sana ya uzalishaji na usafirishaji wa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mchangiaji mmoja alisema hata mpango wa kutoa umeme Mwalimu Nyerere kuleta Chalinze haupo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 33 umeeleza vizuri kabisa kwamba tunatoa umeme Chalinze, tunatoa umeme Mwalimu Nyerere na tutauleta Chalinze, na kazi inaendelea, tunatarajia ikamilike mwaka unaokuja. Na miradi ya kutoka Chalinze kuja Dodoma, kutoka Chalinze kwenda Mwalimu Nyerere, yote imeelezwa kwenye mpango. Lakini kwenye miradi ya uzalishaji kuna mwenzetu mmoja mheshimiwa alichangia kwamba
Mheshimiwa Naibu Waziri, hapo ndo ambapo kidogo huwa tunachanganyikiwa kidogo. Mwaka ujao kwa maana 2023 au mwaka 2024? Maana unasema mnatarajia ikamilike mwaka ujao, wakati taarifa tulizonazo ni 2024.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa kutoa umeme Mwalimu Nyerere kuleta Chalinze unakamilika mwaka wa fedha huu, ninamaanisha Januari kuelekea Juni, mwaka wa fedha huu. Kwa hiyo kwa program tuliyokuwa nao utakamilika kabla ya bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika, ambalo kwa mujibu wa mkataba wa extension nitakayosema baadaye inatakiwa kuwa Oktoba mwakani. Kwa hiyo ni mwaka wa fedha huu tuliopo sasa hivi. Sasa kwa sababu ya muda nizungumzie vitu viwili tu. Kimoja, muda tuliouongeza kwenye Mwalimu Nyerere ni mwaka mmoja.
Wallahi.
Kwa mujibu wa mkataba tumeongeza mwaka mmoja, na muda huo utakapoisha ndio tutaanza kugombana kuhusu nani kachelewesha mradi. Na niweke vizuri,
Mwaka mmoja ndio mpaka lini?
Oktoba mwakani kwa mujibu wa mkataba tuliosaini, Oktoba mwakani. Iko taarifa na mpango kazi wake aliyouleta anapoomba miaka miwili. Sisi tulimwambia tunakupa mwaka mmoja, na wenzetu wataalam wanaendelea kuchanganua ule mpango kazi wa utekelezaji ili ufiti mwaka mmoja, lakini mkataba wa nyongeza ex gratia extension of time ni mwaka mmoja. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nisemee kidogo kuhusu hii habari inayosemwa ya liquidated damages. Taarifa sahihi ni kwamba liquidated damage kwenye mkataba wa Mwalimu Nyerere ni 0.1% kwa kila siku kwa maximum ya 5%, sio 10%, sio asilimia zaidi ya hizo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho kwenye CSR tunaambiwa, tunatoa taarifa kwamba tungezikata hizo pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkataba unatueleza tumpe mkandarasi atekeleze CSR. Tulikuwa tujakubaliana miradi ya kutekeleza, sasa tumekubaliana mkandarasi ataanza kutekeleza CSR za bilioni 263 na tuko ndani ya muda na tutakamilisha kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Sawa, sasa ngoja. Unajua huu mradi ukitolewa tarehe hizi zinazotuchanganya sisi wananchi ndio kidogo tunapata hiyo changamoto. Sisi tunatamani taarifa kutoka upande wa serikali ziwe zinafanana. Mradi kwa maelezo ulioyatoa Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba mradi unakamilika. Mitambo ya kutoa umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere mpaka Chalinze mwaka huu wa fedha. Nimekuelewa sawa sawa? Mwaka huu wa fedha. Sema kwenye kisemeo.
Ndio Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwaka huu ambao unaisha Juni. Na bwawa la Mwalimu Nyerere ujenzi kwa mujibu wa taarifa yako unakamilika Oktoba 2023.
Yes, wa usafi. Sahihi.
Haya, asante.